Msafara wa magari na pikipiki ulianza Bomas of Kenya kuelekea uwanja wa Undugu eneo bunge la Lang'ata. Kwa vifijo na nderemo, wafuasi wa mgombea urais kwa tiketi ya Azimio Raila Odinga walisimama kando kando mwa barabara kumshangilia baada ya kukabidhiwa cheti cha kuwania na tume ya uchaguzi IEBC.
Karibu rais wetu wa tano.
Maelfu ya wafuasi katika uwanja huu eneo la Lang'ata walimshabikia Odinga kwa kufaulu kuwa debeni baada ya kuafikia masharti ya IEBC.
Leo baba, sisi tumekuja kuhakikisha kwamba tuko nyuma yako kama wanabodaboda.
Raila ambaye anawania urais kwa mara ya tano sasa ameelezea imani yake ya kuibuka na ushindi katika kinyang'anyiro cha kuingia ikulu mwaka huu.
Mpango mingi tunazo ambayo sisi tunataka kufanya, ndio sababu tunataka watu wetu wajitayarishe. Sasa mimi nasema sitaki mniweke pale State House na mimi nakwenda pale kama rais mabusu, mpaka niende na wanajeshi wangu.
Usiseme tumeingia kabla kupiga nini, na ukumbuke umezoea kuona ishara ya ODM ukipigia baba. Wakati huu utaona blue ya Azimio.
Viongozi waliohudhuria waliwaomba Wakenya kumchagua Odinga katika uchaguzi wa mwaka huu wakisema kuwa na suluhisho la matatizo ya taifa hili.
Muna vyeti vya mashamba? Nataka niwaambie baada ya tarehe 10 nitarudi hapa kuhakikisha kwamba Mkenya yoyote anapoishi kokote anastahili kuwa na cheti cha shamba katika taifa lake.
Baba amesema anaboresha afya, si amesema? Anasema analete baba care, na wale wengine wanasema wanalete wizi care.
Wakati wa baba umewadia, na mimi nataka kumshukuru baba kwa kuja na 10 point plan ambayo inakuja kubadilisha Kenya kabisa.
Baba amesema economy ni mbaya, atawapatia 6000 kila mtu ambaye hana namna. Sawa sawa.
Viongozi wa kina mama kwa mara nyingine wamewataka wanawake kuunga mkono tiketi ya Raila Karua ili iwe katika historia kwa Kenya kuwa na naibu rais mwanamke.
Sisi kama kina mama wa Kenya tunajivunia baba kwa sababu baba anajua uongozi wa kina mama.
Viongozi hao vilevile walimkashifu naibu rais William Ruto ambaye pia anawania urais, wakisema na wadau wa Kenya na ahadi anazozitoa.
Kwa nini wanaficha hii mwanaume? Kama wewe ulijua yeye ndiye ataenda kukusaidia kazi, wacha kusikia aibu akiongea matope.
Ruto ameanza kubabaika, ameona vile tumejipanga sasa.
Baadaye alasiri, msafara wa Odinga ulitua katika uwanja wa Mazembe eneo la Bondeni katika kaunti ya Nakuru kuzidi kusherehekea Odinga kuwa kwenye kipute cha kuingia ikulu.
Ruto, UDA, UDA.
Joel Chacha, K24 TV, Nairobi.